E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. E bwana, tupo Mbezi kwa Msuguri na kilichotuleta bwana ni kwamba tumekuja kuifanyia renovation hii nyumba. Tumekuja kuifanyia ukarabati kidogo, tumekuja kuipodoa kuwa na muonekano kidogo wa tofauti. Na kitu ambacho tumeanza nacho kwa sasa hivi kwenye hizi luva, unaona kuna kozi mbili za juu hizo zimeongezeka kwa ajili ya kuipa height kidogo nzuri. Sababu mwisho wa siku hapa kuna geti ambayo tunakuja kuliweka, lakini sasa hivi kwanza tutaotesha nguzo ambazo zitakuwa ni nguzo za T, lengo na zumuni baadaye tuje kukipaua hii sehemu ya geti. Lakini pia ndani tuna vitu ambavyo tumevifanya. Ndani kwenye skirting tumeweka tiles kwa ajili ya kwenye kiuno humu kwa ajili ya kuzuia fungus na nini, na rangi pia iweze, sababu baadaye tutafanya renovation ya rangi, tutafanya skimming. Kwa hiyo mwisho wa siku ili rangi iweze kudumu humu kwenye hizi skirting za kiuno cha nyumba, unaweka tiles kama hivi. Yeye mwenyewe amechagua tiles hizi sababu kila mtu ana choice yake. Hii ina avoid mambo mengi sana, ina avoid uchafu kwenye ukuta, lakini pia ile hali ya fungus kidogo na yenyewe inakuwa inazuia kwa ndani. Lakini pia ndani tumeweza kuweka tiles hizi tumezikuta ndani, tumeweza kuweka tiles. Sitting room palikuwa kuna tiles, na sasa hivi ndo tunaendelea na zoezi la tiles za ndani, lakini pia chooni na kwenyewe nako tunaendelea na zoezi la tiles kwenye wall pamoja na kwenye floor. Lakini hapa ni tiles za sitting room ambazo bado tunaendelea nazo, kubaki kipande kwa hapo. Lakini pia huku kwa ndani na kwenyewe kuna kiukuta tumekiotesha kwa ajili ya kutenganisha hizi nyumba, zitakuwa mbili baadaye. Kwa hiyo kuna ukuta huu hapa tumeutenganisha, baadaye mwenyewe anataka kufanya nyumba za biashara ya chini jitegemee na huku ijitegemee. Kwa hiyo mpaka hapo nadhani mnanielewa. Lakini pia tumeweza kuotesha nyumba nyingine kwa nje, kichumba kimoja ambacho target yake yeye ni kuwa store. Kwa hiyo kwa wadau ambao mnatamani kufanya renovation ya nyumba zenu, mnatamani kufanya vitu fulani hivi, unaweza ukanipigia, namba zangu ndo hizo hapo, wala usiogope. Mimi sina kazi ndogo, sina kazi kubwa. Hiki ni kidude ambacho pia tumekiotesha kichumba fulani, ni kama kistore ambacho sababu eneo lake lilimruhusu huku nje, liliruhusu, naona beacon ile pale. Kwa hiyo kaotesha hii kilengo na zumuni, baadaye hapa ataweka dirisha na ule dirisha la hapa ambalo hapa ni kama koridoni linatoka, kulikuwa kuna mlango. Kwa hiyo hiki atakitumia kama kistore. Kaona kukiacha hichi kieneo kidogo itakuwa ni loss. Lakini pia kuna PVC. Hizi ni PVC ambazo tumemwekea. Hizi ni PVC, tumemwekea PVC kwa ajili ya kuweza kutokuzuia. Sababu hizi PVC tukiachilia mbali na kuleta muonekano kwenye nyumba, pia inazuia mambo mengi, inazuia wadudu kuingia kwenye kenchi, inazuia mambo mbalimbali, lakini pia inaleta view nzuri ya nyumba. Kwa mpaka hapo nadhani mmeweza kunielewa vizuri. Na tukimalizana na hizi nguzo na nini, project inayofuata hapa ni project ya kuweza kuotesha geti ambalo kwa sasa hivi ndio linafanywa mchakato, tunalitengeneza, tunaliandaa, liko ofisini. Likishaisha maana yake tutakuja tutaliweka hapa geti fulani ambalo ni classic simple, lakini linaeleweka. Mimi naitwa Mr House Decoration, nikuombe mdau wangu, don't forget to subscribe.